Tunafanya project mbili hapa Kianjai Town. Ya kwanza ni kutengeneza barabara za town. Ya pili, mwenye macho haambiwi tazama. Hii ni soko, si soko? Hii ni soko, si soko? Hii ni soko, si soko? Pesa ya serikali ya Kenya ambaye tumeweka hapa katika Kianjai Modern Market ni milioni 305, 305 million ambaye tunataka kutengeneza soko hapa. Hii soko sio masoko kama yale ya zamani tulikuwa tunatengeneza ya mabati mabati, masoko ingine ambapo rough rough. Hii ni soko ya kisasa. Watu wote ambao ni wafanyi biashara wataingia pale wafanye biashara mahali safi. Pale kuna biashara za kila aina, watu wa mboga, watu wa kuuza nyanya, watu wa kuuza mtumba, watu wa kuuza zile vifaa ambavyo ni elektroniki, vifaa vyote, mahawkers wetu na mama mboga, wachuuzi. Hakuna haja kutangatanga huku na kumangamanga kwa vumbi na jua. Customers wote watakukuta pale sokoni wanunue kila kitu ambayo unahitaji. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo hii soko in 2 months tutakuwa tumemaliza. Hii soko katika miezi 2 ijayo itakuwa complete, 305 million shillings hapa in Kianjai. Mimi nimeambia contractor, vijana wote ambao wanafanya kazi ya hii sokoni wawe ni vijana wa kutoka Kianjai, ndio vijana wa Kianjai wapate kazi. Kana na atabokuwa antu betu, kana atabokuwa loi, si vijana wetu wapate kazi, badala ya vijana kuhangaika hapa wakitumika na wanasiasa kwenda kupiga makelele kwa mikutano ya kisiasa. Vijana wapate kazi ama wasipate? Wapate kazi wasipate? Vile vile nimesema contractor nimemwagiza materials yote ambaye inatumika kujenga hii soko, ile material ambayo inatoka hapa itoke hapa, isitoke mbali, ndio wanabiashara wa hapa wapate riziki. Vile vile tumeagiza contractor mambo ya madirisha. Iko vijana wengi wa jua kali ambao wana fabricate madirisha hapa. Kwa hivyo hata hiyo madirisha ichomelewe na watu wa hapa Kianjai, ili watu ya Kianjai wapate faida kutokana na hii soko. Jameni, nyinyi watu ya Kianjai mnasemaje? Mnasemaje? Hiyo ni poa si poa? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Hii soko itakuwa na mahali pazuri pa kuuzia bidhaa, bidhaa ya elektroniki, bidhaa ya nguo za mtumba, bidhaa ya mboga na nyanya, bidhaa zote zitauzwa hapa. Na vile vile kwa akina mama ambao wako na watoto wadogo, tuko na mother's room, lactation room. Ndio mama ambaye ako na mtoto mdogo anakuja hapo, mtoto anachungwa hapo, mtoto akisikia njaa, mama anatoka sokoni, anaenda ananyonyesha mtoto, anarudi anaendelea na biashara. Kianjai hoi! Kianjai hoi! Kianjai hoi! Kwa wale akina mama wako na watoto wakubwa kidogo, wale wa kucheza, kuna creche ama daycare ambayo tumeweka kwa second floor. Watoto wacheze hapo, mama akiuza, ndio wakati mtoto anahitaji mama, anatoka anaenda kuangalia mtoto. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii Kianjai ndio soko moja ya masoko makubwa ambayo tunajenga hapa Meru County. Tuko na masoko mengine ambayo yako na gharama ya kati ya milioni 300 na milioni 350. Hapa Meru County tunajenga soko Kianjai kama hii, lakini tunajenga soko kama hii pale Mikinduri 320 million, pale Maua 350 million, pale Mutuati 350 million.
Pale Lare 300 million. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto. Ama namna gani jameni? Hiyo ndio masoko yale makubwa matano: Kianjai, Mikinduri, Maua, Mutuati na Lare, na tutaongeza ingine ya pale Nkubu, 300 to 350 million. Tuko na masoko mengine 12 ambaye ni ESP market, ambaye gharama yake ni kati ya milioni 50 na milioni 70, na ziko market 12 hapa Tigania West. Tutawajengea ESP market hapa Nchiru ambaye si mbali kutoka hapa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ibokwenda turikia thoko ya Kianjai, ibokwenda twaka thoko ya Nchiru, twake kaa tutigake? Na sio hiyo peke yake, tuko na masoko mengine nimesema 5 modern markets, 12 ESP markets. ESP markets iko Nchiru, iko Timau, iko Kirua, iko Gatembe, iko Gituma, iko Gikumene, iko pale Mujwa, iko pale Mwishune, iko pale Kamachege, iko Mulika, iko Kangeta, iko Athiru Rujene. Niseme nisiseme? Niseme.